Nataka kusema kwamba Mr. Speaker, you will bear with me. I am tired responding to people who told me in 2022 that unless you have Mlima, you cannot win the presidency. Alafu wanakuja hapa kubadilisha lugha. They must apologize first. Yes. Kwa sababu saa hizi wameona hawana mlima, wanataka kuconvince Kiberenge hapa sasa uhitaji mlima kushinda president. Na wenyewe ndio walikuwa wanatuambia, wenyewe ndio walikuwa wananiambia to win the presidency you need mlima. Ruto alienda huko kutafuta mlima ndio apate presidency. Raila yeye alichelewa. Hata Uhuru aliambia Raila, without the mlima you will not get what? The presidency. So Raila akaenda kama amechelewa. So what I'm saying is this. Mr. Chairman, there is a lot of murmuring around. Yes, yes, hakuna, please.
What? You're protected, you're protected, continue.
I want to start by saying kwamba Bunge la Mwananchi is the safest place you can express yourself. Whether you are a one term or a two term, Bunge la Mwananchi is the safest place. Hapa we have no space for goons. We have no space for enmity. This is the safest place for everybody to express themselves, whether you are a one term or a two term. If you are a two term, I may not agree with you, but I will defend your right to say what you want to say. This is the most safest place. Na Raila ndio alitupatia hii space. Kama wewe ni mtu wa goons, you are in the wrong place. Na naongea hivyo kwa sababu ya ndugu yangu Oscar Kiplagat ambaye anasema amedefect, ametoka two term, amekuja one term, sasa anatumiwa goons. Watu wa serikali, inafaa muagree kwamba we are in democracy. Inafaa muagree kwamba we are in democracy. Kitu ya pili nataka kuongea ni mambo ambayo speaker amesema, mambo ya judiciary. Mambo ya judiciary, nataka niseme kwamba we lost our judiciary. Mtu anaitwa Maraga, Emeritus Justice David Maraga, alikuja kulainisha judiciary, akaiweka judiciary ikakuwa very independent of the executive. Maraga aliweka judiciary ikakuwa very independent of the executive. Maraga alikuwa anaambia Uhuru, "You are not my boss. You are not my boss. You cannot dictate me." Maraga. Siku yenye tulilose judiciary, the day we lost the judiciary, na mimi nikajua we have lost the judiciary, ni wakati tulienda hapo kwa mahakama, mama mmoja akawa ameletewa speech, na mnajua huyo mama akaletewa speech kutoka State House. Huyo mama akasoma kwa mahakama, akasema nonsense, akasema red herring, akasema worthless pursuit, akasema hot air, akaongea mambo mingi. Siku hiyo ndio mimi nilijua we have lost the judiciary. Na hiyo speech aliletewa ilikuwa imetoka State House na iliandikwa na akina Sudi, na huyu mama akatusomea.
Aliongea.
So mimi nataka kusema hivi, Hii mahakama yetu saa hii, there is a day I said here, wakati kulikuwa na interviews za Court of Appeal, niliambia watu hapa kabla interviews za Court of Appeal zifanyike, na nikaona wale watu walikuwa wameapply, na kwa hao watu walikuwa wameapply kulikuwa na majina mbili, nikaona Isaack Hassan na nikaona Katwa Kigen.
close to 10 minutes.
Nikaambia watu hapa, hawa watu ndio wataingia kwa appeal court. Watu wakapingana. Si Katwa Kigen na Isaack Hassan waliingia? Nimeambia watu hapa, Katwa Kigen na Isaack Hassan wanaingia kwa Supreme Court. It is moving very fast. It is moving very fast. The Supreme Court is being rearranged by Dr. William Samoei Ruto Because he knows he has lost the election. He knows he has lost the election. He is rearranging the Supreme Court. Ndio anajaribu. I am telling you, I am prophesying here that Katwa Kigen na Isaac Hassan ambao ni stooges wa Ruto wanaingia kwa Supreme Court as Supreme Court judges. Write it down today. Andika sana tarehe leo nakuambia. Vile nilikuambia ukabishana, andika tena ya leo. They will go to the Supreme Court. Njoki Ndung'u kutumwa ICC ni kucreate nafasi ya Ruto aingize hapo mtu wake, kwa sababu anajua he has lost the election. He has no numbers because hii nchi anazunguka, he is buying crowds everywhere. He is spending millions on crowds, na anajua kwamba hawa watu naenda kuhutubia ni watu nimenunua, hawatanipa kura, but it is for perception, for cameras. Na nimeona Ruto akiongea akiwa Kakamega, akiwa Kakamega ameongea, ameambia watu wa Kakamega that I will not allow Nairobi Hospital to be grabbed. Mimi nashangaa sana Ruto anaenda kuambia watu wa Kakamega mambo ya Nairobi Hospital. Unaweza enda kwa watu wa Kibera ama watu wa Mathare uwaambie mambo ya Nairobi Hospital. Mtu masikini na Nairobi Hospital wanakutania wapi? Hii mambo yenye anaenda kuongelesha hao watu wa Kakamega mambo ya Nairobi Hospital, angepanga rally Karen na Muthaiga na Westlands na wapi ingine na Lavington, apange huko rallies, aambie hao matajiri, "I will not allow Nairobi Hospital to be grabbed." Lakini unaenda kuambia mtu wa Kibera mambo ya Nairobi Hospital, hata ajui Nairobi Hospital ni nini, eh? Inafaa sisi wanyonge atuambie, I will not, I want to save Kenyatta National Hospital. Kenyatta National Hospital ndio yetu. Hata watu wa Kakamega wamemwangalia tu wakashindwa, Nairobi Hospital ni nini? Anatuambia nini? What is Nairobi Hospital? Nairobi Hospital kutoka Kakamega County, wale watu wanaenda Nairobi Hospital ni wangapi? Wawili, Oparanya na Barasa gavana. Na Ruto anaita rally kubwa kwenda kuambia mambo ya Nairobi Hospital. Surely. We want Ruto to save for us Kenyatta National Hospital. We don't care with the Nairobi Hospital. Lakini na Mama Lucy. Lakini tunashukuru kwa sababu wale watu wamesave Nairobi Hospital ilikuwa inaenda. It was going, msikuwe cheated. It was being grabbed. Mkitaka kujua it was being grabbed, wale madaktari wamefikishwa kotini, wamewekwa kwa buti ya gari kuanzia saa 2 mpaka saa 8. CID hawajui wawashtaki na nini, wanangoja order from Mnajua above ni wapi?
Above. Tunajua.
Sasa bado mnauliza.
Ni Kasongo.
Above ikawaambia tafuta tu kitu mtawaandikia,
Maji.
Tafuta tu kitu mtawaandikia. Walikuwa wanafanya nini kwa boot?
7 hours.
7 hours. CID hawajui wawapeleke kotini na nini. Order inafaa itoke from above, from above. Na mnatuambia hapa ati Ruto anataka kuokoa Nairobi Hospital.
Aokoe
Nairobi Hospital imekuwa saved na kelele, ilikuwa inaenda, and thanks to the whistleblowers imeokolewa. But hiyo sisi kama masikini Nairobi Hospital haituhusu. Ile inatuhusu ni Kenyatta National Hospital, watu wanashare vitanda, watu wanalala chini, mashini za chemotherapy na radiotherapy Kenyatta National Hospital hazifanyi kazi. Ruto aenda aambie watu wa Kakamega mambo ya Kenyatta National Hospital, aenda waambie mambo ya Kakamega General Hospital, aenda waambie mambo ya Mama Lucy. Wache kuambia maskini mambo ya Nairobi Hospital. Hata Ruto akipewa Nairobi Hospital hii, kuna mtu ataenda hapo kutibiwa hapo? Wewe unaweza kuwa mjinga, unaoppose Ruto alafu uende Nairobi Hospital ikiwa Ruto anaiona. Wewe utakuwa mjinga. Will you be a fool?
Siwezi kanyanga.
Wewe unasema one term na uende Nairobi Hospital kutibiwa huko. For example, Kalonzo akuwe mgonjwa, wache nitumie tajiri kwa sababu mimi siwezi enda huko, wewe huwezi enda huko. Kalonzo akuwe mgonjwa na Ruto ana own Nairobi Hospital. Kalonzo ataenda Nairobi Hospital kutibiwa huko?
Hawezi enda, atauawa.
Sio ni suicide? So na nimesikia pia Ruto akilalamikia watu wa Kakamega, akilalamika Akisema kwamba kuna watu wamenona,
Bungoma.
kuna watu wa upinzani ambao wamenona, inafaa waende wafanye nini? Waende gym wakonde, wakonde kama yeye, wakonde kama yeye. Unaenda kuambia watu wa Kakamega mambo kama hiyo. Hiyo ndio agenda anasemanga ako nayo.
Ndio ajenda ako nayo.
Si anasemanga hao watu wa opposition hawana agenda, hawana plan. So ameenda leo kulalamikia watu wa Kakamega, kulalamikia watu wa Kakamega opposition wamenona. Sasa watu wa Kakamega watasaidia namna gani Ruto?
Ndio nashangaa.
How will they help him? Kama Gachagua amenona, watu wa Kakamega na kunona ya Gachagua inakutania wapi?
Haiwahusu.
Eh? Una address watu wa Kakamega kulalamika vile Gachagua amenona. Mtu wa Kakamega, hata watu wa Kakamega nimeona hizo picha, wamesimama tu hivi wanamwangalia, wanashindwa sasa huyu anatuambia nini? Kama Gachagua amenona, sisi tuko na shida na hiyo. Amelalamika mambo mingi, amelalamika mambo mingi. Alafu nataka nimalize kwa kusema hivi, nimeona NTV na NTV, Nation TV wametoa expose kuhusu election ya 2007, wametoa expose na tukaona katika hiyo expose kuna watu wana confess vile election waliiba. Tunataka kuambia ODPP Renson Ingonga, hawa watu wafunguliwa mashtaka ambao walihusika katika 2007 rigging of the election. Na pia kuna watu waliuawa wengi, na wale waliua watu katika hiyo election we know them, tunawajua, inafaa washtakiwe. Tukimaliza 2027, 2007, NTV watuletee expo ya 2013. Tukimaliza 2013, NTV watuletee expo ya uchaguzi ya 2017. Tukimaliza 2017, NTV watuletee expo ya 2022 vile baba ameibiwa hapa kura hapa Bomas. Hii ya 2022 ndio bado inatuuma. Ya 2007 iko mbali. Iko mtu anakalia kiti alinyang'anya Raila 2022 hapa Bomas. NTV watuletee hiyo. Na Mr. Speaker, namaliza kusema hivi. Tunataka president Kenya hii mwenye atapunguza State House budget by a half. Tunataka president mwenye atapunguza, kwa sababu kama Uhuru alikuwa mlevi na State House budget yake ilikuwa 4.5 billion, lakini Mkristo ambaye anakunywa juice, State House budget yake ni 17 billion. Kwani hii juice ni expensive aje? Uhuru alikuwa anakunywa whisky na State House budget yake ilikuwa 4.5 billion na ilikuwa inabaki. Rais ambaye ako na Biblia na anakunywa juice, State House budget yake ni ile ya Uhuru mara sita, mara nne. Kwa hivyo Mr. Speaker, mimi nasema hivyo, ipunguzwe hiyo State House budget. Rais mwenye atachukua apunguze hiyo State House budget. Na tunaona saa hii ile kitu Ruto ana invest sana saa hii kwa sababu anajua uchaguzi ameshapoteza. Mnajua ni nini, ni mahali gani ana invest? Ana invest kwa polisi. Ana invest kwa polisi. Sio kuimprove police working conditions, but kununua vifaa za polisi. Ni kama tunaenda vita 2027. Saa hizi wananunua water cannons, wananunua marisasi, wananunua matear gas. When that happens, when police militarization begins, you know that democracy is going to be suppressed. Democracy is going to be suppressed. But mimi namaliza kusema iko mambo mtu alisema kwa kitabu ya Betrayal in the City, anaitwa Mosese. Mosese alisema it is better to die speaking the truth than to live a lie. Asante na Mungu awabariki.